Jamani, ameni, ameni. Naongea na watu. Jamani, ameni, ameni. Kuna watu level zenu zilishapita mahali mlipo, ila hamjajua. Kwa mimi kuna vitu nimeanza kujifunza. Kuna vitu vimeanza kujifunza. Wewe huwezi ukajua Mungu ana level yako. Wewe huwezi ukajua. Kuna level Mungu anakwambia wewe unaweza usijue umesha. Yaani kwenye ulimwengu wa roho ulishapita muda. Nilikuwa namsikiliza tena jana huyo mtu niliyemsema mwanzoni, amezungumza maneno fulani. Anasema kuna watu watakapofika mbinguni watapata shida sana. Watatamani atakapoonyeshwa namna alivyotakiwa ishi duniani, alafu hakuishi vile, atatamani apewe hata miaka miwili akatambe duniani na vile vitu vyake, ila muda umefanya nini? Umeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifungua, ukisoma sura ya 19 Zaburi. Bwana asifiwe. Sura ya 19 Zaburi. Zaburi ya 19. Zaburi ya 19. Zaburi ya 19. Njia zako Bwana nazo. Amen. Zaburi ya 19. Hebu nianze mstari wa 8. Anasema maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Yaani maelekezo ya Bwana ni safi, macho ya mtu yanafunguka. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Na kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko zega la asali. Hukumu za Bwana hizo. Tena mtumishi wako huonywa kwazo. Katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Yaani ukizishika hukumu za Bwana kuna thawabu nyingi. Kwa lugha nyepesi kuna baraka nyingi. Maana watu thawabu hawaelewi. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Ndipo nitakapokuwa kamili na nitakuwa safi sana kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu. Hebu sema maneno ya kinywa changu.
Maneno ya kinywa changu.
Tamka kwa imani. Maneno ya kinywa changu
Maneno ya kinywa changu
na mawazo ya moyo wangu
na mawazo ya moyo wangu
yapate kibali mbele zako,
yapate kibali mbele zako, Ee Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu.
E Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Turudie mstari wa 14. Sema maneno ya kinywa changu
Maneno ya kinywa changu
na mawazo ya moyo wangu
na mawazo ya moyo wangu
yapate kibali mbele zako,
yapate kibali mbele zako, Ee Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu.
E Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Unakielewa kitu hicho hapo? Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba kuanzia leo tamani mawazo yale unayoyawaza, usiyatekeleze kwanza. Mpe Bwana kipaumbele juu ya mawazo yako. Zitafute njia za Bwana katika kile unachotaka kukifanya. Unataka kwenda sokoni kuuza, usikurupuke kwenda sokoni. Zitafute nguvu za kuuza. Ni aheri ukachelewa kwenye maombi kuzitafuta nguvu za kuuza kuliko ukakimbilia hujajua wenzako kwenye ulimwengu wa roho wamejiandaeje. Nyewe watu shitukeni, kila unapofanyia biashara pana vita, kila unachokifanya kina vita. Uwe ni shambani kuna vita, kule unakolima kuna vita, Wewe unafurahia maharage yanakwenda vizuri, jirani yake akiyatazama anakasirika. Sikilizeni, mimi nimeshangaa sana. Kijana wangu mmoja akaniambia, hili shamba baba, tufanye maombi. Huku mbele inakuwa na matokeo tofauti na humo ndani. Nikamwambia kwa nini? Akasema angalia, hivi mtu akija hapa akitazama hili shamba anajisikiaje? Ananiambia kabisa, mtu akitazama hili shamba hapa tulipo, unafikiri mtu anajisikiaje? Nikasema atajisikiaje shamba la kwake? Akasema nazungumza kama kwake mambo hayajaenda vizuri, atajisikiaje? Akasema mimi nifikiri tungemwomba Mungu sasa ili shamba hali hii iwe inakuwa huko ndani, huku nje kuwe kawaida tu. Kwa sababu akaongea pa wengi, baadaye nikamuuliza vizuri, ulikuwa na maana gani? Akataja mpaka baadhi ya watu. Akasema unajua kuna watu wakijaga hapa, wewe kwa sababu unakuwepo, anaweza akasimama hapa kaangalia hata dakika mpaka 10, alafu anafanya nini? Anaondoka. Akaniambia mtu mmoja siku moja alisema hivi, hivi anatumia dawa gani hapa? Sasa sisi tunaolifahamu shamba, ukienda ndani unakuta kawaida tu, ila huku nje huku watu wanapotazama linatisha, kuna maana gani? Nikagundua huyu ana hofu ya kurogwa. Bwana asifiwe. Kwamba watu wanaweza wakaroga. Na ni kweli, na mimi ndakanifumbua. Na kwamba akasema wewe angalia, wewe umepanda mahindi tarehe ngapi? Mbegu uliyopanda na huyu ni mbegu hii moja. Akaenda akaokota karatasi, akasema unaiona mbegu yake, angalia na kwetu ni lile lile. Wewe umepanda unakuta mahindi mtu yako hivi. Ewe inakueje mahindi ya kwako yamebeba vitoto ni vikubwa, yeye kwake kule ndio yanachana. Mbolea ametangulia kuunga yeye, ameunga mara pili wewe, hata kabla hujaunga inakueje? Na ananipa picha. Naona picha niliyoigain ni kwamba kumbe kila tunachokiwaza na tunachokifanya kinatazamwa na watu, kinatengenezewa vitu. Angalia huyu anasimama, kumbe kuna mtu ambaye Mungu amempa macho ya kumwangalia yule. Kwa nini anaangalia sana? Alafu mwingine anasema anasimamaga muda mrefu, hayuko wala hatujapakana, yuko mbali kabisa anapita. Lakini akifika pale anasimama, anaangalia, alafu anaendelea na safari. Na sio kwamba shamba liko barabarani wanapopita, unapita paka kama kwenye vibanda kule, atasogea, ataliangalia, anapita. Kumbe naye Mungu na Mungu amempa mwangaliage. Kwani analiangalia shamba? Siku moja akatamka maneno, pana dawa. Bwana asifiwe. Kwa unapotaka kuwaza chochote, tamani mawazo yako yapate kibali mbele za Bwana. Yakipata kibali mbele za Bwana, yanatengenezewa ulinzi. Yakitengenezewa ulinzi, utaelekezwa hata namna ya kutembea. Ndio hii tulikuwa tunaongea. Utaelekezwa hata namna ya kupanda gari. Unaweza ukataka kuingia kwenye gari ukashangaa unarudishwa. Unaambiwa kaa. Hivi nyinyi mnafikiri maneno ya kawaida tu, mtu anashusha kioo alafu anakuambia hii gari nimepewa na Mungu ninayemtumikia. Na wewe kamwambia Mungu wako akakupe gari. Sio unahubiri kwamba na Mungu? Kwa lugha nyepesi, acha unafiki wewe. Unajifanya na Mungu wakati hauna kitu chochote. Kama ungekuwa na Mungu, kwa nini Mungu wako asikupe gari? Ana uhakika na Mungu naye mhubiri kwamba ana nguvu. Saa zingine anafahamu kabisa nguvu ulio nayo ukipeleka mle itaharibu mfumo wa Mungu wake. Basi nenda kwa Mungu wako wewe, Mungu gani usiyemjua unayemtumikia? Nihubiri lizima, nataka kuomba lift. Yale maneno yalikuwa matamu, piga makofi na vigelegele. Yalikuwa matamu sana yale maneno. Bwana asifiwe. Ndio, hujawahi jiuliza wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Hujawahi jiuliza mbingu zinakutambueje. Hujawahi jiuliza mbingu zinafahamu wewe ni nani na unatakiwa kuwa wapi kwa wakati huu. Kuna watu mlipo mnatakiwa mchapwe viboko. Mbingu zinawashangaa mnavyotia aibu. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Jamani, haleluya watu wa Kristo.
Amen.
Tamani kuishi sawasawa na mbingu zinavyokutazama. Tamani kuishi ujue level yako. Mimi sasa nataka niko kuitafuta. Nasema kabisa, mara ya kwanza ninaanza sasa kuunganisha haya maneno. Nimetumia pikipiki miaka mingi sana. Sana. Na nilikuwa naendesha pikipiki kweli.
Sana. Nimetumika pikipiki miaka mingi, kama sio 8, miguu inakaa kwenye pikipiki. Na Mungu aliibariki na ni nzima, ipo sasa mpaka sasa ipo nzima kabisa, nzima kabisa. Siku ya kwanza nilipokuwa nimenunua gari niliweka mafuta mengi ya kutosha. Wakati wanasoma nikawa naenda nayo, naenda nayo. Niliwahi wapo ushuhuda, naenda nayo, naenda nayo, narudia nimalize ushuhuda, naenda nayo, naenda nayo. Baadaye mafuta yakaonekana yameisha kwenye gari, nikajua haya mafuta kesho siwezi kwenda nayo. Ndipo nikamwagiza mama, mwambie fulani, kuna mtu alikuwa anaitumia hiyo pikipiki sasa kwa wakati huo, ile miezi iliyokuwa anatumia gari, mwambie fulani anirudishie pikipiki, ailete pikipiki, na nahisi fedha za mafuta sina, mwambie anirudishie pikipiki. Sasa unapoingia nyumbani kwa mchungaji pale Mama Joni, so napanda kwenye ngazi, ile pikipiki nilikuwa naikalisha chini ya ngazi kule, napandisha, mbona pikipiki hawajaleta? Cha kwanza salamu hazipo. Si mnajuaga wanaume tunaporudi kwa mama, tulimwagiza kitu hajafanya, huwezi kusema mmeshindeni. We mama, nilikuagiza pikipiki mbona hajaleta huyu? Maana ilikuwa nimerudi ni mida ya saa 2 sasa. Mida ambayo hawezi hata kwamba mtu bado hajaleta. Hakunijibu, akanyanyuka tu akaenda. Kaenda jikoni na kutana kuja na kidumu cha mafuta. Anasema fulani eti alikuwa anapita sheri. Alipokuwa anapita sheri, sauti kamwambia, mchungaji wako umewahi mnunulia mafuta tanga na gari? Hujawahi mnunulia, mnunulie mafuta mpeleke. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikapokea yale mafuta. Sawa. Sasa ningemwambia nini wakati nimeona mafuta yamekuja? Kwani haya mafuta hayatoshi? Haya hapo naenda mara nyingi tu. Nikapokea yale mafuta, nikakimbia kumshukuru Mungu. Mnanisikia nyinyi?
Amen.
Ninaposema Mungu nakushukuru kwa sababu umenitazama, umenipa sadaka na muombe umbariki mtu yule akasema, level ya pikipiki wewe ni mwisho. Wewe sio wa pikipiki sasa. Niliyekupa gari ni mimi. Na nina uhakika kabisa hata gari ninazotumia sio level yangu. Upopopopo wetu kuomba kidogo unaendelea na mambo yako. Tunamwacha Bwana. Mpaka ukutane na kitu ndio tunamtafuta Yesu. Tutakuwa wajinga mpaka lini? Na mimi nimo kwenye hiyo foleni ya wajinga. Na yani kabisa huwa ni kwa sababu ngoja niwaambieni. Nilipokuwa siku moja niliwahi waambia kwamba kuna siku Shitinda alipewa maono kwenye fellowship usiku, akaonyesha wapendwa wengi wamenunua magari. Amen.
Amen.
Alafu yeye Mungu amempa pikipiki. Sawa. Akaja akalizungumza kwenye fellowship. Kipindi hicho alikuwa anakuja na gari fellowship marehemu Mwasaka na baba mmoja ni muuza vitambaa tunamwita Sanga, alikuwa na Kasuzuki Scudo kekundu. Basi fellowship nzima ya bonde la Mbalizi na nguvu zote iliyokuwa nazo ndio wanakuja na magari, wanaojitahidi wanakuja na pikipiki. Akasema wapendwa, tumechelewa, Bwana amenionyesha magari ya wapendwa hapa, hata parking haitoshi, sijui tutakuwa tunapaki wapi. Akazungumza yale maneno, akazungumza yale maneno. Nikikaa kwenye kiti nikasikia sauti nasema, na la kwako limo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaingia kuomba. Baada ya kurudi nyumbani ule usiku nikaota ndoto. Gari ya kwanza kuimiliki inafanana na Hiace. Wakati hizo Noah hazipo. Ni miaka ya nyuma, hizi Noah zilikuwa hamna. Nina gari moja iko kama Hiace lakini yenyewe ni ndogo. Ndio najiuliza kagari haka kaajabu kanafanana na Hiace lakini sio Hiace. Nimeota nimetoka nayo Iwiji kule Ugiriki, napandisha nyumbani. Nilipofika eneo fulani tunaita Sayumo, ile gari ikapata shida. Umenielewa? Nikawa nimeipaki pembeni, napiga simu mafundi watoke Iwiji waje kunisaidia kuirekebisha. Alafu naomba maombi, shetani acha ujinga, una wivu na mimi, naona Bwana amenipa kagari, Unaanza niko usingizini nakemea na pepo la kuharibu gari yangu wapi? Njia alafu sina jamani. Unaamkiaje siku hiyo? Alafu nakuta uko kwenye ile kitanda chako, pengine na ile kitanda lenyewe ndio lile yale yanayolia. Yaani vyote haviko sawa. Maana tuna vitanda vinalia, msikasirike. Sisi tumekaa warokole tunachekana hapa. Hata mnaonisikiliza kama ni warokole mjiulizage maswali haya. Basi ile ndoto ikapita. Niliona kile kile ni cha ushuhuda. Asubuhi nikaamini hiki kitu kipo. Nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Baada ya kuomba nikaota nimepewa tena Land Cruiser. Ile gari ninayo, nimepewa Land Cruiser. Ile Land Cruiser nimeondoka, nimetoka nayo. Sasa hapo ndo picha halisi. Naota nimetoka mjini, nimeenda kusalimia nyumbani, tumetoka tumelala nyumbani. Yaani angalia ndoto zingine zilivyokuwa ndefu. Nimepakia na wazazi wangu wakati huo wapo. Sasa ukumbuke sasa baba hayupo, hajapanda hiyo Land Cruiser, nitamwambia nini Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeenda nayo kanisani kijijini mlioenda, kuna kanisa la zamani, kuna kanisa kubwa lile. Nimepaki penye kanisa la zamani hapa, tunashuka. Mwingine anasema, Mungu amekubariki umepata na Land Cruiser tena. Ninapoitikia niko kitandani. La kwanza lile lenyewe sina. Bwana asifiwe. Nimeletewa la pili, alafu jipya. Umeona? Nikanyanyuka. Niliomba sana. Maana yake nini? Nikitaka kukemea nasikia hicho ni kitu halisi. Hicho ni kitu halisi. Hicho ni kitu halisi. Ni miaka mingi hapo hata hizi ajali sijapata. Ni miaka mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Baadaye nimeingia huduma ya kichungaji, nikanunua pikipiki, nikaendelea kutumia pikipiki, nimeenda Mbozi. Siku moja napandisha, nimetoka Mbozi nikakatisha njia ya Iwiji. Kulikuwa na msiba nyumbani. Nilikuwa sipiti huko. Napita ile pale pale ambapo nilikuwa naota gari iliharibika, pikipiki kaharibika pale. Ninavyohangaika kupiga simu ndoto ikanijia. Nikasema kumbe nilikuwa ni kipikipiki. Pale pale ambapo gari ilifanya nini? Iliharibika. Nikasikia sauti inaniambia, shetani anataka kukupumbaza ili usiongeze spidi ya kutafuta. Hapa leo haikutakiwa iharibike pikipiki, litakiwa liharibike gari. Nimeruhusu ili ukumbuke. Toka siku ile narudi ndo namwambia mke wangu, mimi nanunua gari, mimi nanunua gari. Gari lipo, ni mimi nimechelewa. Nikaanza kuzungumza, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Ile picha ikanijia. Picha za magari hayo ni yapi? Nikagundua Noah zimekuja. Nikasema mke wangu, gari ya kwanza kumiliki mimi ni Noah. Na nilishapewa hata hii pikipiki naitumia tu, itakiwa ni. Nikaanza kuzungumza hayo maneno kila wakati. Ndo akili kaanza kupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikaipata. Nikaenda nyumbani, nikawabeba wale kama kawaida, kama vile nilivyoota na Land Cruiser, nikaenda nikaipaki pale nyumbani. Ninaposhuka wasema hongera bwana, siku hizi una gari. Ndo nakumbuka ndoto ya kwamba niliota hapa nimepaki Land Cruiser, nasema ha, kumbe ilikuwa ni hii. Nikamwambia hapana, Evo hii hapa. Ni miaka sasa imepita. Evo hii hapa ndio sio ya hiyo gari, imeshapita. Endesheni tupikipiki ya kineema na wenyewe sio twenu. Utaona mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wengine ndio hata umri wa kupewa leseni unaishi. Nitamwambia nini Mungu? Leseni ziko mbinguni atakupewa. Tunakuwa tunaongea kama vitu vya mwilini, ni kama tunatamani vitu vya mwilini. No, nazungumza level ya baraka zetu. Tumeziacha nguvu za Mungu. I mean, tumeacha kukaa na anayejua kesho yetu, tumetanguliza mipango yetu. Naomba usimame. Jamani, haleluya.
Amen.
Naomba kila mtu jifunze kuwa na hasira ya kuomba. Tulisema sana mwaka huu tunatamani tuwe na muda mwingi wa maombi, sio kwenye ibada. Amen.
Amina.
Mimi nikushauri, namshukuru Mungu nimeshaanza kuwaona. Kuna watu siku hizi kanisani wameanza kukesha mara tatu na waona. Nakuja kwenye nyumba nafungua mlango wote. Yaani hata nikitaka kulala nasikia wameenda kuangalia waliokuja. Sasa hizi nimeanza kuona nina watu kama wawili watatu wamekuwa wavumilivu. Kwa wiki wanakesha mara mbili mara Huyu leo anakuwa huyu. Yeah. Hata leo kuna mmoja aliyelala huko hapa, ila kwenye ibada hapa hayupo. Lakini mida ya saa 6 usiku nimemkuta analia madhabahuni hapa, amelala analia machozi. Kuna ambao hata zamu yao wamegoma. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Tamani sana kukaa kwenye madhabahu ya Mungu sasa kwa ajili ya ratiba zako za kila siku. Ziwe ni biashara, shughulikia biashara kwenye ulimwengu wa roho. Usishughulikie kwenye kuuza. Shughulika kabla hujauza, upate nguvu ya kuuza. Amen. Mungu atakuonyesha biashara yako sio hiyo. Hivi mnafikia ushuhuda wa jana nilikuwa nazungumza askofu nani? Nyie hamwasikilizaji, mnaambiwa tu kila mtu anakunywa ni wa mahali, ni wa Freemason. Mimi huwa nasikiliza kama anafundisha neno la Mungu nasikiliza. Ambia Watanzania asilimia kubwa ni wavivu. Unamkuta baba mzima, Mungu amempa baraka ya watoto mpaka 6, anauza ubuyu na uduvi. Hivi huyo hajalaniwa? Uwezo unakuta yuko mjini hapa Dar es Salaam anahangaika na uduvi, anahangaika na ubuyu. Wewe mama, mpaka watoto wako chuo kikuu unahangaika kuuza maharage kwenye ndonyo, unaenda kujumaa debe, ndio mtaji. Kaa sawa na Mungu akuonyeshe baraka zako na hatua yako mahali ulipo, utaziona. Sema Bwana Yesu, nifungue kuelewa
Bwana Yesu, nifungue kuelewa
na nikae mahali sahihi
na nikae mahali sahihi zilipo baraka zangu na nguvu zangu.
zilipo baraka zangu na nguvu zangu. Ninakiri wazi kuwa nimechelewa
Nakiri wazi kuwa nimechelewa katika hatua zangu.
katika hatua zangu. Ninakushukuru kwamba unanikumbusha kila kuitwapo leo.
Nashukuru kwamba unanikumbusha kila kuitwapo leo.
Nisaidie kuanzia sasa nipate nguvu ya kukaa
Nisaidie kuanzia sasa nipate nguvu ya kukaa kwenye magoti yako,
kwenye magoti yako, nipate siri ya sababu ya kukwama kwangu,
nipate siri sababu ya kukwama kwangu,
na nipate nguvu ya kuanza hatua.
na nipate nguvu ya kuanza hatua.
Nisaidie Bwana nisilizalilishe jina lako,
Nisaidie Bwana, nisilidhalilishe jina lako,
nitembee sawa na nguvu zako.
nitembee sawa na nguvu zako.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ibada na kwa kila jambo tulilopata siku ya leo na haya ambayo umeyaachilia kwetu. Watoto wako tumekuwepo kwenye ibada hii kwa baraka zako. Tumekuwa tunatafakari tuna mikwamo ya nini. Asante kwa maelekezo haya ambayo Bwana unatufunulia kwa njia ya neno lako. Nasi tunaomba sasa mawazo ya mioyo yetu na maneno ya vinywa vyetu yapate kibali mbele zako. Tusikimbilie kutafakari kazi zetu, tukimbilie kutafakari ukuu na nguvu zako. Mbariki kila mmoja aliyekuja katika ibada hii, bariki na sadaka utakazokutolea katika jina la Yesu. Bwana Mungu akubariki na akulinde.
Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili.
Amen.
Bwana akuinulie uso wake na